Mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Esma na Zuchu wakiogelea pamoja, jambo ambalo wameweza kuwafanya watu wengi waweze kushangaa na wakasema kwamba ama hakika sasa hivi upendo wao unazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda, na wengi wao wakasema kwamba hawa watu wana mapenzi ya dhati kabisa, kwani tunaona hata kama kuna watu walikuwa wanazungumza mambo yao tofauti, lakini tunaona kuna vitu ambavyo vipo katikati yao na wanaona kabisa kuna vitu vitakuwa katika misingi iliyo imara, kwa sababu wanaona ni namna gani ambavyo kila kitu kipo katika mikakati na misingi iliyo bora. Na pia tumeweza kuona namna ambavyo bibie Esma Platnumz alivyoweza kupambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi iliyo imara, kwa sababu watu wengi hawaamini kwenye kile ambacho wanachokiamini, na wakasema kwamba kwa haya yanayoendelea sasa yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna namna fulani watu wanaendelea kuwafanya wajihisi vibaya, lakini hakuna litakaloweza kushindikana chini ya jua. Watu watapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, licha ya watu kuweza kuongea vitu vingi, lakini msimamo wao utabaki kuwa pale pale kama familia kuweza kuendelea kupendana na kupeana kampani za hapa na pale. Na pia tumeweza kuona hata Mama Dangote aliweza kuupenda ukaribu wao, na wengi wao waliweza kufunguka na kusema kwamba hichi ambacho anachokifanya Esma ni kitu bora sana, kwani watu wengi hawakuweza kutegemea kuliona hili, lakini yeye amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Lakini wengi wao wakasema kwamba huyu amefuata pesa tu kwa mtoto wa watu, hana chochote kile, tusipokuwa naye makini tutajikuta mtoto wa watu anapoteza pesa nyingi kuweza kulipambania penzi ambalo bado lina mikakati mikubwa. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi iliyo imara na mikakati iliyo bora zaidi. Hicho ndio kitu pekee ambacho tunatamani kuweza kukiona katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapitia bibia Zuhura kwa wakati huu. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.